Channel yetu ya Mashiko Online TV. Kabla kuendelea, kwanza usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza kengele hapo chini ili wa kwanza kuendelea kupata video zetu. Umekuwa ukifuatilia vipindi mbalimbali katika channel yetu ya Mashiko Online TV na umekuwa ukinufaika zaidi katika upande wa afya na mafunzo mbalimbali kupitia chaneli hii. Kwa hiyo kama ni mgeni katika chaneli hii, basi usisahau kubonyeza neno hapo jekundu limeandikwa subscribe, lakini pia bonyeza kengele hapo chini. Leo tutakufundisha mambo ya msingi kabisa ambayo yanaweza kukusaidia kumfikisha mwanamke kileleni, au mwanamke yazingatia mambo haya ili uweze kufika kileleni kwa haraka. Of course mwanamke anatakiwa kwenye tendo la ndoa awahi kufika kileleni, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wanawake, lakini pia imekuwa ni kilio kikubwa sana upande wa wanawake. Lakini pia upande wa wanaume wao wanatakiwa wachelewe kufika kileleni. Upande wa wanawake wanatakiwa wawahi kufika kileleni. Upande wa wanaume wanatakiwa wachelewe kufika kileleni. Kwa hiyo vitu vinakwenda vice versa ili tendo la ndoa liweze kwenda vizuri. Sasa leo nimekusudia mwanaume kuweza kukuelekeza njia ambazo zinaweza kukusaidia katika kuweza kumfikisha mwanamke kileleni haraka. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuzingatia kwanza, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi katika channel yetu hii ya Mashiko Online TV, ni kwanza mwanamke achunguze afya yake. Anatakiwa achunguze afya yake kiujumla, kwa sababu kuna mambo ya msingi. Afya kama ikiwa imezorota, basi mwanamke anakuwa hawezi kulimudu tendo la ndoa, anakuwa hawezi kushiriki tendo la ndoa kama ipasavyo. Ikiwa afya ni mgogoro, ikiwa mwanamke anasumbuliwa na maradhi ya sukari, maradhi ya pressure na maradhi mengineyo ambayo yanakuwa na connection moja kwa moja na mambo ya uzazi kama machango, na maradhi mengineyo ambayo yanakuwa moja kwa moja na connection na mambo ya uzazi na via vya uzazi au na saikolojia ya afya ya uzazi, basi mwanamke huyu kushiriki tendo la ndoa kama inavyotakiwa inakuwa ni changamoto kwake. Kwa hiyo lazima ahakikishe kwamba mwanamke awe na afya bora, homoni ziwe ziko sawa, homoni zisiwe zimetofautiana. Yaani tunasema tatizo la hormone imbalance, linatakiwa hili tatizo liondoke. Lakini pia saikolojia mwanamke inatakiwa iwe sawa. Mwanamke anatakiwa saikolojia yake iwe sawa, asiwe na stress, asiwe na msongo wa mawazo, asiwe na mambo ambayo yanamkatisha tamaa katika maisha ambayo yatamsababishia mwanamke akose hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni afanye analysis ya afya yake. Afya yake aweze kuhakikisha iwe bora. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza la kuzingatia. Lakini jambo la pili ambalo la kuzingatia, ukitaka umfikishe mwanamke kileleni haraka ni kutengeneza mazingira. Kwa hiyo mazingira ya kushiriki tendo la ndoa na mwanamke yanatakiwa yawe rafiki. Mazingira yanatakiwa yawe na utulivu. Mazingira yanatakiwa yawe masafi. Mazingira yanatakiwa yawe mazuri ili kuweza kumconvince mwanamke kisaikolojia na kiakili ili aweze kupenda lile tendo la ndoa na aweze kulifurahia lile tendo la ndoa. Kwa mazingira ni jambo ambalo ni la msingi sana ambalo unatakiwa kulizingatia. Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni kwamba lazima uweze kumwandaa mwanamke, na wanaume wengi wanakuwa wanafeli katika hili, wanashindwa kumwandaa mwanamke kwa muda mrefu. Mwanamke anatakiwa aweze kuandaliwa kwa muda mrefu ili aweze kufika kileleni mapema. Na ukiweza kumwandaa mwanamke kwa muda mrefu, basi utaweza kumfikisha mwanamke kileleni haraka na hatoweza kukusahau katika maisha yake. Kwa hiyo lazima uweze kumchezea mwanamke, na sehemu gani ambazo unahisi mkeo unapomchezea anaweza kufika kileleni haraka. Kwa lazima uweze kujua ni sehemu gani. Kuna sehemu ambazo nyingi sana, kuna sehemu za maziwa, kuna sehemu ziko nyingi tofauti tofauti ambazo Unaweza kumshika mwanamke, unaweza kumchezea mkeo ili aweze kufika kileleni haraka. Kwa hiyo lazima uzijue zile sehemu ambazo unaweza mchezea mkeo, zipi ambazo anahisi kwamba anapata ladha zaidi, anapata furaha zaidi. Kwa hiyo lazima uweze kuzijua sehemu hizo ili aweze kufika kileleni haraka. Kwa hiyo lazima umwandae, na unapomaliza kumwandaa mwanamke kuna ishara ambazo huwa zinajitokeza. Kuna ishara ambazo huwa zinajitokeza ili kujua kwamba sasa hivi umeshafika wakati wa kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna ishara kama za mwanamke kutoa uteute katika sehemu yake ya siri, na pia tunasema majimaji, vagina fluids, lakini pia kuna ishara za macho yanakuwa yanalegea tofauti na kawaida, macho yake yanakuwa yamelegea kiasi kikubwa sana. Kwa hizi ni baadhi ya ishara ambazo unaweza kujua kwamba sasa hivi ni tayari umefika wakati wa kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo wanaume wengi kosa wanalolifanya ni tayari akishakutana na mkeo muda mchache tu, hata kabla ya kumwandaa, anamuingilia na kufanya naye tendo la ndoa. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa ambao wanaume wengi wanalifanya. Kwa hivyo anapelekea mke wake kutoweza kuridhika katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ni pointi ya msingi, hii ni nukta ya msingi. Lazima uweze kutumia muda wa kutosha kuweza kumwandaa mkeo. Na jambo la tatu ni kuweza kutumia tiba. Kuna tiba mbalimbali za asilia ambazo zina maelekezo mazuri ambazo zinaweza zikamsaidia mwanamke kuweza kufika kileleni. Kwa hiyo lazima utumie tiba hizo. Moja katika tiba ambayo nitakayokuelekeza, unaweza kutumia mafuta ya miski. Mafuta ya miski yana faida nyingi sana katika tendo la ndoa. Kwanza, mafuta ya miski yanasaidia kuondoa harufu ukeni, lakini pia yanasaidia kwa mwanaume kuchelewa kufika kileleni, lakini pia yanamsaidia mwanamke kuwahi kufika kileleni. Lakini pia faida za mafuta ya miski, yanasaidia kubana uke. Kwa mafuta ya miski yana msaada mkubwa sana katika tendo la ndoa na kumsaidia mwanamke awahi kufika kileleni kwa haraka. Kwa haya ni mambo ya msingi ambayo unatakiwa yazingatie ili mkeo aweze kufika kileleni kwa haraka. Ukiyazingatia mambo haya, kwa hakika daima mkeo atakupenda zaidi na hatoweza kusahau katika maisha yako, lakini pia hatoweza kuchepuka nje ya ndoa. Kwa mambo haya wewe kama mwanaume unatakiwa uweze kuyazingatia ili uendelee kuboresha ndoa yako, na hii itakusaidia katika kufanya tendo la ndoa kwa ufanisi mkubwa na kuweza kuenjoy katika ndoa yenu. Ikiwa unapenda kufuatilia vipindi vyetu, basi usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu katika channel yetu ya Mashiko Online TV. Si mwingine ni Dr. Mashiko. Utanipata kupitia Facebook, Twitter, Instagram na mitandao mingine ya kijamii kwa jina moja tu, Profesa Mashiko. Na endelea kukaa katika channel yetu hii ili uweze kupata video mbalimbali na mafunzo mbalimbali ambayo utayapata bure kabisa kupitia channel yetu hii ya Mashiko Online TV. Shukrani sana na asanteni sana.
Habari, si mwingine ni Dr. Mashiko. Wanawake wengi wamekuwa na changamoto ya kushindwa kufika kileleni kwa haraka, na hii inachangiwa kulingana na mfumo wa maisha tunaoishi, vyakula tunavyokula na changamoto zinginezo. Sasa product hii ya Kachumbari Oil ni product ambayo itakusaidia kuwahi kufika kileleni, itakusaidia kubana uke, itakusaidia kupata msisimko mkali katika tendo la ndoa. Lakini pia kwa mwanaume ambaye anachepuka au mke ambaye anachepuka, unaweza ukaitumia product hii ikaweza kukusaidia. Kwa hiyo ndoa inahitaji vitu vingi. Ndoa inahitaji kuweza kuiboresha ndoa kila siku, ndoa yako uweze kuiupdate ili iweze kuwa mpya. Sasa vitu kama hivi ni vitu ambavyo vinasaidia sana katika kuimarisha ndoa yako. Hii ni Kachumbari Oil. Kachumbari Oil, sumaku ya mapenzi, gusa unase. Ni product ambayo inafanya vizuri sana na imeweza kuwasaidia maelfu ya kina mama na kina baba kuboresha ndoa zao. Ni mafuta ambayo unaenjoy sana Katika tendo la ndoa, kuleta msisimko mkali, kubana uke. Kama unavyofahamu uke ukiwa mtepeto, mwanaume hawezi kuenjoy katika tendo la ndoa wala mwanamke hawezi kuenjoy. Kwa hiyo inakusaidia kubana uke wako, inasaidia kuleta msisimko, lakini pia inasaidia kuondoa fungus na sehemu za siri kwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo wote mwanamke na mwanaume mnapata ladha ambayo si ya kawaida katika tendo la ndoa. Kwa hiyo hii ndo Kachumbari Oil, Kachumbari Oil. Si mwingine ni Dr. Mashiko, Profesa Mashiko. Utanipata kupitia 0620 600 146. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, Tanzania, jijini Dar es Salaam, Tanzania, Chang'ombe. Na product hii inauzwa ujazo mkubwa kama huu inauzwa shilingi 50,000 na ndogo inauzwa shilingi 25,000. Kwa wale ambao wako mikoani watatumia kupitia mabasi mikoani. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam basi wataletewa kwa gharama nafuu. Lakini pia kwa wale ambao wako Kenya, Uganda na Rwanda watatumia kupitia Modern Coast Bus. Kwa wale ambao wako ughaibuni, Amerika, China, London na nchi zinginezo watatumia kupitia EMS au DHL au Posta kwa uaminifu kabisa. Na product hii matokeo yake ni mazuri sana na uhakika, naamini utaifurahia na utaenjoy sana kupitia Kachumbari Oil. Pilau bila kachumbari halinogi, kwa hiyo ndoa bila kachumbari pia hainogi, ndoa bila mbwembwe haiwezi kunoga. Kwa tumia Kachumbari Oil uweze kuenjoy katika tendo lako la ndoa.